Yanayojiri. Kwako Hadia.
So Dakta, asante mwenzangu Daniel Kariuki akiwa kule Homa Bay na kikosi kizima cha KTN na Standard wakiwa wanafuatilia kongamano la 9 la ugatuzi ambalo linafanyika katika kaunti hiyo ya Homa Bay. Tukiachana na hayo kwa sasa, tuzamie taarifa hii ambapo Baraza la Kitaifa la Kuwashughulikia Watu Walio na Ulemavu NCPWD linashinikiza hatua ya haraka kuchukuliwa ili kuimarisha namna ya kuwafikia walemavu haraka kote nchini. Akizungumza katika kaunti ya Homa Bay kwenye kongamano la ugatuzi, kaimu mkurugenzi mkuu wa baraza hilo Eva Njoroge amesema kwamba ingawa baadhi ya kaunti zimepiga hatua kama kutekeleza sera za walemavu, sheria ya walemavu pamoja na kutimiza hitaji la kikatiba la kuajiri 5% ya walemavu, bado kuna mengi yanayofaa kufanywa, haswa kuhakikisha walemavu wamewezeshwa kufikia maeneo ya umma ili kupata huduma zinazohitajika kama wananchi wengine.
Most of the counties have implemented have a disability policy that they are implementing. Some of us have also customized the National Disability Act into their counties. We also found out their counties that are doing so well, matters inclusion. The Constitutional requires all of us to employ at least 5% persons with disabilities, and at least their counties that are complying with that, about 16 of them have employed persons with disabilities to the threshold of 5%. We're also going to develop many other regulations, that is matters, regulations on registration of persons, registration of caregivers. They have also been included in tax exemption. So we'll need to get a framework on how to include them in the tax exemption bracket. There's a lot to be done, especially matters accessibility to the built environment. Yes, there's a lot of work to be done. We realize even where we were, there are people who could not even access the podium. So there's work to be done on accessibility matters to ensure that we are all inclusive.
Mkurugenzi wa shirika la huduma